Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So behind me kuna huyu mwanadada, I don't know her name. If you know her name, please mention it in the comment section. If you traveled with her to Saudi Arabia, please give us her full names. So she's speaking in Giriama na nikaona somebody tagged me the video. I decided to share the video on my Facebook page, The Lucky Mum, Debra Nyanchoka, and I asked the people to interpret for me, those who understand what she's saying. Ukiona kichwa yake imejaa damu, anaguzaguza hivi, anasema yeye tangu aende Saudi Arabia amemaliza 1 year 3 months, amepewa kikepe, hawamtumii pesa nyumbani, wanamwekea pesa kwa mkepe ile home bank. So hajaituma pesa nyumbani. So anajaribu kuambia watu wake nyumbani kwa hiyo video asijali kwa nini hajatuma pesa, juu pesa yake inawekwa kwa mkebe ndani home bank. So miezi 3 sahii hajalipwa. Sasa huu bosi wake anamchapanga. Kuna wakati alipea msichana anaitwa Masi namba, wakaenda kuongea, akapigwa na akablokiwa. Sasa hiyo kichwa yake iko na damu na anasema mwili yake imefura, amepigwa pigwa kila mahali. Sasa huyo mama anamtumia watoto wanamdunga na sharp objects. Hiyo unaona kama ni scarf amevaa, hiyo scarf iko na damu. Yaani ni damu, yani sijui kama watoto wanakuja na msumari ama ni kisu wanamdunga dunga, damu inatoka. Yaani nasikia tu inaniumiza roho, inaniumiza roho kabisa. So huyu mwanadada anaomba msaada, anaomba asaidiwe. So hajatuma pesa nyumbani mwaka moja miezi 3. So yenye amelipwa mwaka moja amekuwa akiweka kwa hiyo home bank, hawamtumii pesa nyumbani. Akiwaambia wamtumie pesa nyumbani wanampiga. So ndiye anajaribu kujieleza na roho safi. Kama unataka kusikiza, nimeiweka pale kwa dini yangu Facebook page The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Utaona tu yani nimesikia tu imeniumiza. So mi sikuwa naelewa na mi naona tu anaguza kichwa, kumbe anasema hii kichwa unaona hii ni damu, hii ni damu. So ukiona hapo hiyo kichwa yake hapo juu iko na damu. Imagine kama miba inakudunga, unasikia uchungu. Sembuse mtu akudunge kisu ama msumari. So wale watoto wanaendanga na sharp objects, huyo mama anawatuma wanamdunga dunga. So hatuwezi jua what next wanataka kumfanyia huyo mwanadada. Hatuwezi jua kama kona ameoza kutoka ndani vile ni kitu wanamfanyianga almost every time. Yani kuna watu, yani huyu mama ni mpole vile amejieleza imeniumiza sana. Tafadhali if you know her, share her information tujaribu kumsaidia.